Tunafanya mkutano tayari, tunafanya mkutano na TFRA na wadau ambao ni wasambazaji wa mbolea nchini, wale ambao wanashiriki kwenye bulk procurement. Na mimi nimekutana nao kwa hoja moja tu kwamba wao katika level ya biashara wanatengeneza budget ya mwaka mzima, wanatengeneza cash flow zao, wanatengeneza kila kitu, wanajua watanunua mbolea shingapi, wataiuza shingapi, wanakuwa complete. Lakini mahitaji yetu ya mbolea yanajulikana ni tani kama 700,000, maximum 800,000 mahitaji ya ndani. Hoja yangu kwao imekuwa ni moja kwamba kwa nini tusifanye bulk procurement ya mara moja ya mahitaji ya mwaka mzima, tukajua bei elekezi ikitoka moja, kusiwe na tatizo la kubadilika badilika bei kila siku. Sasa hivi mkulima wa Tanzania tukitoa bei elekezi leo Januari, akija kutaka mbolea mwezi Machi anaweza akakutana na bei tofauti. Lakini hili jambo ni jambo tu la utawala, ni jambo ambalo tunatakiwa kutangaza one tender, inajulikana price yake ni kiasi gani, tunakuwa na price ambayo inatambulika, ambayo haisababishi kila wakati kubadilika. Na tunataka tutengeneze utaratibu kwamba mbolea duniani kuna peak season na low season. Ni lazima tu import na kutangaza tenda zetu when the prices ya fertilizer iko chini duniani. Na yote atakayeingia mkataba, maana yake anaingia mkataba na sisi at that time kwa volume tuliyompa. Anaideliver vipi? Tutatengeneza schedule of delivery. Kama tunahitaji storage facility kwa ajili ya kustore, tutajadiliana hilo, tutatue tatizo la storage, ili kusiwe na tatizo la mkulima anaenda shambani, kuna wakati mbolea haipatikani, ili tuwe na certainty kwenye price ya mbolea siku ya mwisho. Hiyo ndio jambo ambalo tunafanya majadiliano na watu wa TFRA, na huo ndio mwelekeo wa wizara, na Mheshimiwa Waziri ndicho anachokisisitiza kila wakati. Waziri wangu Mheshimiwa Profesa Mkenda amesema zaidi ya mara mbili mara tatu to unlock. Lakini jambo jingine, tunakutana na TFRA leo kuwahoji, tuna kampuni inayozalisha mbolea Tanzania, why mbolea yao haitumiki? Why mbolea yao ina matatizo? Lazima tu unlock hii tatizo. Ni aibu kwamba tuna kiwanda cha mbolea Tanzania, lakini bado kiwanda kile tumeshindwa kukisaidia kufikia mahitaji ya soko na kuweza kuhudumia wakulima. Kwa hiyo hiyo ndio main theme ya mjadala tulionao.
Mimi naitwa Angelina Ngalula, mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Tumekuwa na kikao na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ambacho tumekuwa tunazungumzia kuhusu swala zima la uanzishwaji wa mnada wa chai. Kwa sasa kama mnavyofahamu, chai yetu asilimia nafikiri zaidi ya 90 inauzwa kupitia mnada wa Mombasa, Kenya. Kwa hiyo tunafanya taratibu kwa ajili ya serikali kushirikiana na private sector, kwa maana ya sisi sekta binafsi, ili kwa pamoja tuweze kuanzisha huu mnada hapa Tanzania. Ndio kikao hiki ambacho kimefanyika leo, na Mheshimiwa Waziri amesisitiza sana ushirikishwaji katika hili jambo la sekta binafsi ya Tanzania, kwa maana kwamba Watanzania ndio ambao wapewe kipaumbele katika hili jambo ili waweze kushiriki.
Ninyi kama sekta binafsi mko tayari kiasi gani kulipokea?
Sisi sekta binafsi tuko tayari katika kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yanatuhusu, kwa sababu uanzishwaji wa mnada sio mnada tu kwamba watu watakaa kwenye kompyuta shughuli itakuwa imekamilika. Kutakuwa na shughuli ya usafirishaji wa huo mzigo kutoka huko uliko. Kutakuwa na shughuli ya kuwa na magara ambapo huo mzigo wa hiyo chai itahifadhiwa. Kutakuwa na shughuli za bandari, kwa maana ya kwamba shughuli zile za kupaki ule mzigo na kusafirisha kwenda nje. Kutakuwa na shughuli ya masoko, kwa sababu huu mnada ni lazima tuvutie wenzetu kutoka katika nchi za Burundi, za Rwanda, za Uganda, za Malawi. Kwa hiyo kutakuwa na ushiriki wa sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba ile chai ya hizo nchi inakuja hapa Tanzania. Kwa hiyo maeneo yetu usafirishaji, magara, pamoja na shughuli zote za kufanya mzigo ule, shughuli za kiforodha, Kwa kifupi, hizo zote zinatuhusu sisi sekta binafsi. Lakini pia wakulima wenyewe wanaozalisha chai ni wana sekta binafsi. Viwanda ambavyo vina process hiyo chai ni vya sekta binafsi. Kwa hiyo sisi ushiriki wetu ni mkubwa sana katika hili jambo na ni kwa manufaa ya Watanzania wote tukiwemo sisi sekta binafsi. Lakini tuna faida nyingine ambayo tunaiona katika hili jambo, kwa sababu chai yetu tumekuwa tukisafirisha kwenda Mombasa, tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana kuitoa chai hapa kuipeleka Mombasa na kuuza kule Mombasa. Sasa kama itauzwa hapa Tanzania, kwa kweli tunaona kwamba kutakuwa na saving kubwa kwenye gharama.
Kikao leo cha wadau, hii ni kikao cha pili. Tumefanya kikao cha kwanza mwezi Februari tukijadiliana na wenzetu wa Bodi ya Chai, Tanzania Private Sector Foundation, mwakilishi kutoka Wizara ya Fedha anayehusika na masuala ya mradi wa AgriConnect, bodi ya nani, wakala wa wakulima wadogo, Commodity Market Exchange ya Tanzania. Kama mnafahamu kwamba serikali ilitunga sheria ya uanzishwaji wa kitu kinaitwa Commodity Market Exchange, soko la bidhaa. Na soko la bidhaa maana yake focus yake ni for export. Kwa hiyo na leo mmesikia pale nilisema ndani ya bunge kwamba tumefanyia majaribio mfumo wa TMX, lakini kuanzia mwaka huu hautotumika. Hautotumika kwa sababu lengo kuu la Commodity Market Exchange is business ya export, na kwa ajili ya kufanya biashara wakulima mazao, traders wakinunua mazao yaweze kuwa yanauzwa kwenda nje. Na sisi haitokuwa nchi ya kwanza duniani kuwa na Commodity Market Exchange. Tuna mifumo mingi mingi ya kuuza, ni kama lilivyo soko la hisa, lakini hii inakuwa ni soko la bidhaa. Kwa hiyo tumepewa lengo la kwenye ilani kwamba lazima mnada wa chai wa Tanzania uwepo. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuanzisha mnada wa chai. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kupata haki ya kuwa na mnada katika nchi yetu. Haki hiyo tumeshaipata. Lakini la pili ni kutengeneza regulation na mfumo mzima wa kuanzisha mnada wa chai. Lakini modo ya mnada wa chai ambayo tunaifanya sisi ni kama ilivyo kwingine kote duniani. Tunaihusisha private sector na tumeihusisha private sector ya Tanzania, ndio itashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha huo mnada. Minada yote ya chai mikubwa duniani inakuwa ni mostly ni private sector na public. Public tunakuwa mainly on the kuregulate na kutengeneza regulations na kutengeneza utaratibu wa kuendesha mnada. Mnada ule players wote ni wanakuwa wanunuzi ni sekta binafsi, wauzaji ni sekta binafsi. Kwa hiyo tumekaa leo kuangalia hatua waliofikia, na bado nimeendelea kuwasisitiza lengo letu ni kuwa na mnada mwaka huu. Nashukuru wameshafanya kazi kubwa sana, wameshaandaa utaratibu, wameshaanza kuandaa what they call it a rule book, wameshaanza kuandaa taratibu za kuendesha mnada, lakini vile vile wametangaza brokers na tumeruhusu brokers watoke kote duniani, lakini lazima waje wasajili kampuni yao Tanzania, kwamba atakuwa ni broker wa kwenye mnada, lakini kampuni yake hiyo imesajiliwa wapi? Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia the entire process ambayo tumekuwa nayo. Na kwa nini tunataka mnada wa chai? Tunataka uanzishwe mnada wa chai Tanzania, kwanza kupunguza gharama za wafanyabiashara. Anayetoa chai Mufindi kuipeleka Mombasa anatumia over 6 million shilling, container ya 20 tons, 20 feet. Lakini akisafirisha kuja Dar es Salaam atatumia only 3 million shilling maximum. Hilo la kwanza. Tukipunguza gharama za biashara za mnunuzi, maana yake bei ya mkulima na yenyewe itaimarika. Lakini la pili, kwani tunataka mnada wa chai? Tunataka tuwe na total control na transparency kwenye mfumo mzima, kwamba tutajua bei imeuzwa kiasi gani. Itarahisisha mkulima huku chini kujua bei yake, kujua bei yake ambayo atauzia chai yake. Lakini vile vile tutakuwa na uhakika wa grading ya chai, kwa sababu sasa hivi sisi hatuna control nayo. Chai yetu inakuwa graded kwenye maabara hizo ambazo zinafanya minada. Lakini historically sisi tuna chai nzuri sana katika baadhi ya maeneo katika nchi yetu. Kwa hiyo grading ile tutaifanya, tutakuwa na uhakika nayo, na kila mkulima sasa atajua kwamba hii chai iliyotokana na grade A Itajulikana vizuri imetoka kwa mkulima gani, na itakuwa rahisi kumsaidia yule mkulima kuimprove quality ya chai yake ili aweze kupata premium price. Lakini vile vile kuna kitu tunaita direct market au direct sale ambazo wanunuzi wanafanya. Kwa kuwa na mnada, zile direct sale zote zitapitia mnadani. Kwa hiyo tutakuwa na transparency. Umeuza Urusi, umeuza Marekani, umeuza wapi, tutakuwa tunajua kwamba kampuni X imeuza chai yake moja kwa moja kwa mnunuzi fulani na ina mkataba naye at this rate. Kwa hiyo tutaangalia kwamba what are you offering to a farmer. Hivi vitu vyote tunaviangalia, lakini nimewapa challenge wataalamu wetu. Mnada wa chai wa Tanzania hautokuwa in isolation. Mnada wa chai wa Tanzania utakuwa una compete na mnada wa chai wa nchi kama Kenya. Kwa hiyo lazima sisi tuwe na competitive environment ambaye itamfanya muuzaji wa chai wa nchi nyingine, mfano tuna target also Burundi wauze chai yao kupitia kwetu, tuna target wenzetu Rwanda wauze chai yao kupitia kwetu, Uganda wauze chai yao kupitia kwetu. Sasa what are we offering ambayo haipati kwingine? Na ndio maana tumesema kwamba brokers tunaruhusu wa nje na wa ndani watashiriki. Na ndio maana tumeshatangaza wa usajili wa brokers na tumewapa condition moja tu kwamba hata brokers wanaotoka nje ya nchi tayari wameshaonyesha interest wengi, wameshaleta application, tumewaelekeza wasajili subsidiary company ndani ya nchi ili kampuni yao iwe na usajili ndani ya Tanzania. Hiyo ndio brief. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kuwepo kwa mnada huu wa chai, lakini vile vile kwa kutumia mradi wa AgriConnect tunawashukuru sana EU kwa sababu tumeongea nao wakakubali kubadilisha design ya mradi wao ili uendane na mahitaji yetu, kwamba wenyewe sisi swala la mnada kwetu lilikuwa priority, lakini kwenye design ya mradi mwanzo halikuwepo. Wameji adjust, wamekubali kufund, wameshaleta consultant, ameshamaliza kazi yake, amesha submit, tutaipata draft, first draft in the next few days tutaipitia, lakini nimewapa condition target watu wa bodi ya chai, watu wa Private Sector Foundation kwamba hili ni jambo lazima litokee na litokee mwaka huu. Kama tutaahirisha mwaka huu, kuwe kuna sababu ambazo hazina uwezekano wa kuzitatua kabla ya kuahirisha kwa mwaka huu.
Yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786782111 au 0785403023. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.